Nasaha 24 TV.
Utatenganisha na watoto wako, utatenganisha na mke wako kipenzi, kwa sababu ya kupokea maneno ya urongo kutoka kwa mtu ambaye hukufanyia kazi maneno yaliyoletwa. Mke ni familia, watoto ni familia. Asije mtu akaivuruga familia yako kwa maneno ya urongo. Nimemkuta mke wako somewhere yuko na kijana fulani, wakaingia wakakata kona, wewe ndio unamletea habari. Yasikilize, yaweke kwenye kapu, endelea na mambo yako. Da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Ayuha alahiba, sidqu alhadithi, maneno ya ukweli kuyasema. Na Allah amesisitiza hilo kwetu sisi, ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ndio hii sidqu alhadith. Ukipewa jambo hili la kuwa mkweli kwenye maneno, Allahu akbar, wewe umepewa hii dunia, hakuna kitakachokukosa. Sisi sote tuwe mabalozi wa kuyazungumza maneno ya kweli. Jambo la pili, hifdhul amana. Hifdhul amana, kuhifadhi amana. Ayuha alahibba, al-amana, amana, amana. Al-amanatu fil amwal, al-amanatu fil amwal wa fil a'mal. Amana katika mali, amana katika matendo. Kwenye amana hapa pana jambo kubwa. Kwenye amana hapa hakuna anayesalimika. Kwenye amana, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza habari nzima za amana ziweje, na Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza juu ya uzito wa amana. Ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Enyi mlioamini, msimfanyie khiana Allah. Allah anafanyiwa khiana kuto kutekeleza wajibu wa Allah, na wewe ndio mtekelezaji, umemfanyia khiana Allah. Kuto kutekeleza amri ya Mtume na yeye ndiye amekuelekeza na hufanyi, ni kumfanyia khiana Rasul. Na Allah amekataa, la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum, mkafanyiana khiana wenyewe kwa wenyewe katika amana mnazopeana, katika mali mnazokabidhiana, katika heshima mlizopeana, mkafanyiana khiana. Tusiwe hivyo. Alkhiyana, ayuha alahiba, ndugu zangu katika imani, alkhiyana alamana fil jawarihi, amana juu ya viungo vyetu tulivyopewa ni amana. As-sam'u amana, sikio ni amana. Albasaru amana, macho ni amana. Alfuad, alqalbu amana, moyo ni amana. Na vyote hivyo vitaulizwa siku ya Kiyama kuhusiana na amana. Inna sam'a, hakika ya masikio, walbasara, na macho, walfuada, na nyoyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula, vyote vitaulizwa kuhusiana na matumizi ya vitu hivyo, kwa sababu ilikuwa ni amana. Alfarju amana, tupu ni amana. Satusal kuhusiana na tupu. Watoto ni amana, mke ni amana, utaulizwa juu ya amana zao hizo ulizopewa na Allah. Madaraka ni amana, uongozi ni amana, utaulizwa juu ya uongozi huo. Ujana ni amana, afya ni amana, umri wako ni amana, elimu yako ni amana, cheo chako ni amana, utaulizwa juu ya hiyo. Hifdhul amana.
Kuhifadhi na kutunza amana. Ukitunza amana ndio umetunza amani. Ndugu yangu, satusal, utaulizwa. Hii dini sio ya msikitini tu, hii dini sio ya msikitini tu, inakufuata mpaka kwenye kiti ulichokalia. Je, unafanya vile dini inavyotakiwa? Unadhulumu watu, unawanyanyasa watu, unawasumbua watu kwa sababu wewe umekaa pale. Watu wanataka tu saa nyingine yes yako, yes kuipata, mtu atoe hela, atoe muda, umsumbue, njoo wiki ijayo, amefikia hoteli, kwa sababu anataka tu yes yako na yes umeing'ang'ania wewe. Hapana, haikubaliki kwenye dini. Hii ni amana, na satusal yauma alqiyama, utaulizwa siku ya Kiyama. Ikiwa mjakazi ataulizwa, basi hakuna atakayebaki. Watoto wasijani wamebaki salama, vijana wameenda chuo, wazee wakajihimu, wakawapa nafisi. Na uwe na mali kiasi gani, lakini pia una la ilaha illallah kwenye moyo wako, hataangalia kwamba mbona nimekupa mali nyingi, nikupe na imani, nikuingize na peponi. Utaingia peponi bighairi hisab. Ayuha alahibba, ndugu zangu katika imani, arba'un man kunna, arba'un idha kunna fi fala alayka ma fataka fi dunya. Mambo manne, mambo manne, idha kunna fik, ukiwa nayo hayo mambo manne, ma alayka ma fataka min ad-dunya, hautolaumiwa kwa mengine atakayokupita, yanatosha hayo mambo manne kukufanya uwe mtu katika hii dunia. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Arba'un, mambo manne, arba'atu khisal, arba'atu sifat, sifa nne, hali nne, mtu akiwa nayo katika hii dunia, fala alayka ma fataka min ad-dunya, basi utakuwa hujakosa hii dunia, utakuwa umeipata dunia na umeipata akhera. Na sisi tunaelekea akhera, na hakuna atakayekataa kuelekea akhera. Utakataa kuelekea China kwa sababu huna nauli ya kwenda. Utashindwa kwenda India kwa sababu huna nauli ya kwenda. Utashindwa kwenda Maka kwa sababu huna nauli ya kwenda. Hakuna anayekataa kwenda akhera kwa sababu hana nauli. Akhera haihitaji nauli. Akhera unakwenda fajatan wa baghtatan, haihitaji nauli, inahitaji muda ukifika. Na ukifika muda wa kupanda hilo gari, ucheleweshewi sekunde wala huishiwi sekunde. Ngoja nimalizie chai yangu, chai haitopita. Ngoja nimetundikiwa tripu angalau ishe, tripu haitoisha, mishipa inafungwa. Hakadha hiyo safari haihitaji nauli. Safari zote zinahitaji nauli, kuanzia bodaboda, bajaji, daladala zinahitaji nauli. Sasa hii safari isiyokuwa na nauli hii ambayo hakuna mtu jabbar alioachwa, yani jeuri katika hii dunia akabaki salama, aliondoka. Hakuna mtu aliyefanya mwema katika hii dunia kwamba aendelee kubaki, aliondoka. Sasa safari hii inahitaji sana maandalizi ya hapo mbeleni tunapokwenda, na maandalizi yanafanywa hapa duniani, hayaendi kufanywa popote. Ayuha alahiba, ndugu zangu katika imani, hayo mambo manne ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kayataja, ambayo ukiwa nayo hutopata hasara. Jambo la kwanza, sidqul hadithi, sidqul hadithi, ukweli katika mazungumzo. Ukweli katika mazungumzo ni silaha ya wewe kuishi duniani.
Na kuishi kaburini said, na kuishi siku ya Kiyama said. Ukweli katika maneno. Ayuha alahiba, ndugu zangu katika imani, tuwe wa kweli katika mazungumzo yetu, tuwe wa kweli katika simulizi zetu. Muadh bin Jabal aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuf alaika hadha. Mtume akashika ulimi akamwambia, zuia sana hii kitu, ulimi. Inatosha mtu kuwa muongo kusimulia kila anachokisikia. Maafa mengi yanayotokea katika dunia sababu yake ni ulimi, ndio uliogombanisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yeyote katika binadamu atakayemwamini Allah na akaamini siku ya Kiyama atalipwa, falyakul khaira, azungumze maneno ya kheri ya ukweli. Ikiwa hana, waliyasmut, anyamaze. Hakujuta mtu kwa kunyamaza, bali alijuta mtu kwa kusema sana, kwa kusimulia sana, kuwa mjuaji sana. Ikiwa ni hodari sana wa kusema, basi dhikrullah inatosha, hiyo ni maneno yako. Atasbih inatosha kuwa ni maneno yako. Atahmid inatosha kuwa ni maneno yako. Tilawat alquran inatosha kuwa ni maneno yako. Pumzi yako iwe inatoka na dhikrullah, at-tahlil, at-tasbih, at-takbir, qiraat alquran, al-adhkar. Ulimi utumike sana huko kuliko huko kwingine ambako haujui ukweli wake wala uongo wake. Na ndio maana kwa kulielewa hilo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yusabbihu Allah fi kulli layla akthar min 100 marra, wa fi riwaya akthar min 1000 marra. Alikuwa Mtume haipiti siku isipokuwa mdomo wake umesema tasbihi na tahlili na takbiri zaidi ya 1000. Subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah. Kalima, mdomo unakuwa na rutuba, ulimi unakuwa na rutuba. Ulimi haurutubishwi kwa mbolea, ulimi haurutubishwi kwa kula vitumbua, sambusa, kababu. Ulimi unarutubishwa kwa tasbih, at-takbir, at-tahlil, hakadha. As-sidqu fil kalami, ukipewa ukweli kwenye maneno ukapewa, maana sio wengi waliopewa, wengi hawajapewa ukweli kwenye maneno, na wengi hawajapewa kusimulia ukweli kwenye hadithi aliyosimuliwa. Basi Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza kwa kina sana hilo pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Alkhitabu lilladhina amanu, kwa sababu ndio wanao receive amri za Allah subhanahu wa ta'ala. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kama kuna mtu amekuletea maneno, basi usiyafanyie kazi hayo maneno yake mpaka uyafanyie upelelezi, uyafanyie upekuzi, uyafanyie tajsisi kama ikiwa yana ukweli ndani yake, kwa sababu kilichukua kama lilivyo, watu wanaongea sana, watu wanaongea sana. Kwa hiyo sio kila kinachoongewa kifanyiwe kazi. Kikifanyiwa kazi kila kinachoongewa, utamkataa mpaka mtoto wako ambaye siku anazaliwa ulimpokea pale hospitali ukamtunza na kumnywesha maziwa hayakutosha, ukamnywesha na maziwa ya unga, ukamnunulia mapempasi, ukamwekea bili za maziwa ya ng'ombe na mengineyo, ukamwanzishia nursery, primary, secondary. Anakuja mtu anakwambia, unajua yule mtoto sio wa kwako yule, wallahi yule mtoto sio wa kwako.
Sasa yafanyie kazi. Unaweza ukaletewa habari kama hiyo ukamkataa mtoto wako na ukamtuhumu mke wako kwa sababu kuna mtu alikuletea maneno. In jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Dunia imejaa fitna, waliopoka uongo ndio wana hadhi kubwa katika hii dunia, wasema ukweli hawasikilizwi.